Mtazamaji wa Cg Online TV, nyuma yangu ni kikosi cha Tabora United, kikosi ambacho kinashiriki michuano ya ligi kuu soka ya Tanzania bara na wanajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa ya Kigoma tarehe 4 mwezi wa 11 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Na leo hii ni Tabora Media Day. Kama utakumbuka, mwishoni mwa msimu uliopita bodi ya ligi ilifanya mabadiliko ya kanuni za ligi kuu soka ya Tanzania bara kwamba kila timu itatenga siku moja kila mwezi kwa ajili ya waandishi wa habari ama vyombo vya habari kuzungumza na wachezaji wa timu za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Na leo hii tumepata hiyo fursa ya kushuhudia mazoezi ya Tabora United, lakini kuzungumza na wachezaji lakini pia viongozi wa Tabora United. Kuna wachezaji kadhaa ambao tunatafuta kuzungumza nao hapa.
Ndio. Share na sisi experience. Una perform kwenye mchezo mmoja, yani umefanya best performance, lakini mchezo unaofuata labda mabeki wakazembea ama hata golikipa mwenyewe ukafunga magoli mengi. Ni nini hasa kinakuwepo kichwani? Tunataka hiyo experience kama golikipa.
Kwanza inauma kama nafasi yako na tunafanya makosa, sababu hakuna mtu anayependa kufungwa. Endapo kwamba unatokea matokeo yanakuwa mabaya kwenu, unajutia kile ambacho mmekiperform kibaya. Kwa hiyo ndio maana unajipanga kwa michezo ambayo inafuata ili mradi ufanye vizuri.
So far ni mechi gani ambayo ilikuumiza sana katika michezo ambayo mpaka sasa hivi imecheza Tabora United, michezo takriban 9 ambayo ulipata nafasi ya kucheza? Maana niliona katika mechi ya Dodoma unaonekana kuumia sana.
Hey, especially pale ni nyumbani. Ndio maana niliumia mechi ya Dodoma Jiji, tulifungwa goli 2 nikiwa mimi mwenyewe golini. Japo tulifanya mistake, lakini yote kwa yote, kwa sababu nilikuwa nataka nitengeneze heshima nyumbani. Pale ni nyumbani, kwa hiyo ndio maana niliumia sana. Yeah.
So far lakini pia challenge ya eneo ambalo unadaka, inaonekana pia goalkeeper ambaye mwingine yupo ni mmoja miongoni mwa makipa ambao ni wazuri sana. Kitu ambacho kinaonekana na baadhi ya mistake ambazo huwa zinaonekana kiwanjani huwa zinafanya watu kuzungumza maneno mengi sana. Unajua kusikia comment wanasema bora angedaka yule kipa mara ya kwanza ambaye alikuwepo kwa Tabora United.
Mimi kwangu kwenye kutoka nimekuja katika timu ya Tabora haijawahi kunitokea. Nikakutana na comment kwamba bora angedaka fulani, kwa sababu mimi nimeanza kucheza hivi karibuni. Sina hata mechi hazifiki 5. Kwa mechi ambazo nimecheza kila mtu alikuwa anaona jinsi performance yangu na uwezo wangu ninavyoonyesha na ninavyojituma uwanjani. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka sasa hivi niko bado naendelea kucheza.
Sawa, unavyoona wakina Yona Amos wa timu ya taifa, magolikipa wa Tanzania ambao katika vilabu vya madaraja ya kati, unajisikiaje na malengo yako huwa ni yapi hasa na wewe kufikia hizo ndoto za kwamba bana siku moja tukuone huko katika timu ya taifa unapata kuona nyumbani?
Mimi kwanza niseme tu kwamba timu ya taifa ni timu ya kila mchezaji ambaye anahusika katika nchi yake. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku itafika zamu yangu na mimi nitaitwa. Lakini naendelea kufanya jitihada na juhudi ili niweze kuitwa, maana yake huwezi kufika kule bila kufanya jitihada. Kwa hiyo bado nafanya jitihada ili mradi na mimi niitwe. Kama wenzangu wanavyoitwa kina Yona, walikuwa hapo timu ya taifa wamefanya juhudi kweli, umeona kila mmoja anaona. Hadi sisi wenyewe tuna appreciate kwamba vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo ndio maana wameitwa na wako vizuri na wana sababu ya kuitwa.
Kwa jina naitwa Moses Nasolo Msukanywele. Hili ni jina langu halisi kabisa. Yeah.
Msimu uliopita mlipambana kuhakikisha kwamba timu inasalia ligi kuu. Wachezaji mlikuwa mnajisikiaje kuona kwamba timu inaenda kwenye hatua ya playoff na ukizingatia kwamba mlipoteza mchezo ule wa Biashara na mkajipanga kuja nyumbani?
Kwanza kabisa nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tumebakia kwenye ligi kama Tabora United. Kikubwa tu msimu ulioisha ule, sidhani kama kila mchezaji alikuwa anajisikia vizuri kuishusha timu. Kila mmoja mmoja wetu alikuwa nia yake ni kupambana kuiweka timu katika nafasi nzuri, lakini kilichokuja kutokea, malengo yetu yalikuwa hayakwenda vile ambavyo tulikuwa tumepanga. Lakini Mungu alisaidia, tulienda tulicheza playoff na tukajaribu kuibakisha timu. Ni kweli tulikuwa wachezaji wengi sana, tulipandisha timu. Msimu wa kwanza tulibakia karibuni wachezaji 7. Tulikuwepo katika timu na wote tulipambana. Mungu alisaidia wote kwa ujumla tuliweza kumaliza pamoja, lakini kwa bahati mbaya msimu huu viongozi wao ndo walikuwa wameangalia Na wakaamua watu gani wawabakishe, na mimi nilikuwa katika miongoni ya watu ambao wakubakia kwenye hii timu. Challenge zilikuwa nyingi sana. Ukiangalia wachezaji wazuri wako wengi sana. Lakini ni vile tu kwenye kupambana Mungu naye anakuwa anasaidia. Naamini ni Mungu tu, na mimi mwenyewe kwenye kupambana mpaka nimebakia sasa hivi Tabora.
Okay. Eneo gani ambao una enjoy zaidi kucheza? Kuna mchezo nakumbuka, kumbukumbu imenitoka vizuri, mwalimu alikuingiza ukacheza kama beki, lakini watu wanamfahamu Msukanywele kama mshambuliaji. Vipi kati ya hao maeneo, ni eneo gani ambalo Msukanywele huwa anaenjoy zaidi kucheza kiwanjani?
Mi ni midfielder attack. Kwa hiyo na enjoy sana nikicheza pembeni, especially namba 11. Nacheza mi namba 10, namba 8 na winga za pembeni zote nacheza. Yeah.
So ile mechi na Fountain mwalimu kama alikusurprise hivi.
Ile mechi ilikuwa na maelekezo kutokana na mwalimu mwenyewe alikuwa ameangalia, alikuwa kuna kitu kaona kutoka kwangu, aliona labda naweza nikamsaidia. So kwamba yule kwamba alikuwa anacheza alikuwa mbaya, ila tu kutokana yeye mwenyewe alikuwa anaona labda naweza pale kwenye ile nafasi naweza nikafanya vile mwenzangu alivyokuwa anafanya, labda kulikuwa na kitu naweza nikaongeza. Kwa hiyo ndio maana alinichezesha ile namba na nilicheza fresh.
Ya kabisa. So far neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki wa Tabora United, Msukanywele?
Si mashabiki wa Tabora, cha kwanza kabisa tunawaomba yani wasikate tamaa. Malengo yetu sisi kama wachezaji safari hii sio kucheza tena playoff, ni kupambana kuiweka timu katika nafasi nzuri. Sisi bila wao haiwezi kuwa Tabora. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba watu wa Tabora kwa wingi, kwa ujumla, pale ambapo timu yetu inacheza, hata isipocheza waje waisupport timu yao, waje tupambane wote kwa pamoja, malengo yaweze kutimia.
Kuna video ilisambaa mtandaoni Msukanywele kuonesha goli linafungwa, mchezo wa Fountain bila shaka, alafu upo nyuma ya mfungaji. Ilitokana na kutocheza namba ambayo umeizoea.
No, hapana, kwa sababu hata ukiangalia hata striker anaweza kuja nyuma kuja kuzuia. Ile ilikuwa tu ni mistake, makosa tu ya uwanjani. Wale jamaa walikuwa wametumia kile kitu ambacho mimi nimekosea, wao walikuwa wamekitumia. So kwamba nilikuwa labda sijui nimefanyaje ano, ila ni makosa tu yalikuwa yametokea. Mwenyewe nimejifunza kutokana na yale makosa.
Bwana bonjour.
Bonjour.
Mambo shwari?
Ah, fresh.
Unajisikiaje bwana?
Ah, niko poa, nashukuru Mungu.
Makambo, nataka tufahamu kwanza, upo Tabora United. Experience ya paka sasa hivi kuwa kwenye klabu ya Tabora United, tuanzie hapo, iko vipi kwa upande wako?
Kila wakati tunajitahidi kusaidia timu kwa experience yetu. Tunajua ligi ni ligi ambao sasa hivi ina ugumu yake, na sisi kama experience player kila match tunajitahidi kuweka experience yetu, kuongea na kusaidia timu kupata matokeo mazuri.
Kuna kitu ambacho wanafikiria kwamba wana Tabora wanakudai Makambo, kutaka kuona Makambo bana msimu huu hapa anafanya mambo makubwa kama yale ambayo aliyafanya akiwa ndani ya Young Africans.
Muhimu ni kusaidia timu. Tunajua pia kama striker of course inabidi nisaidie timu kwa magoli. Lakini muhimu ni kusaidia timu ipate pointi 3 kila mechi. Ndo hicho muhimu. Of course mimi kama striker lazima ni most of ukifunga goli unapata furaha na confidence. Ya, lakini kama nilivyotoka kusema, muhimu ni timu ipate matokeo mazuri. Unaweza kusaidia timu kwa assist, kwa motivation, kwa kina vitu vingi ambao tunaiweka kusaidia timu.
Umekuwepo hapa Tanzania kwa miaka kadhaa, umecheza mpira, pengine unadhani umeafikia kwa kiasi gani mafanikio yako ambayo ulikuwa unategemea kuyapata hapa Tanzania kwenye mchezo wa mpira wa miguu?
Kila mwaka tunajitahidi kuenjoy mpira na kuendelea kujituma. Of course nipo Tabora United, lakini malengo ni kucheza na kuonesha ubora yangu. So tutajitahidi kuendelea na malengo yetu, malengo yangu binafsi pia kufanya msimu mzuri.
Ni rahisi kiasi gani kuyafikia malengo hasa kwenye idara ya ushambuliaji, kuwa mfungaji bora kwenye timu ya kawaida ama daraja la kati na timu kubwa kama Yanga? Umecheza timu tofauti tofauti.
Yeah, of course kina utofauti kubwa. Nikisema ukweli kina utofauti kubwa kwa sababu hiyo matimu uliyotaja kama Yanga, Simba, sijui wanapata nafasi nyingi kwanza ya kufika mbele ya goli wakiwa most of the time wana possession ya mpira. Ikiwa hata sisi tukienda kucheza na wao, of course hatutakuwa na possession sawa, watatuzidi. Of course ndo inasaidia pia kama striker uko utapata nafasi nyingi mbele ya goli, lakini hiyo sio sababu. Hata hapo Tabora tunacheza vizuri, tunapata nafasi nyingi. Of course tuna kwenye magoli ambao ya kufunga iko chache, lakini tunajua na kazi tutakuwa nao, tutajitahidi kuweka magoli nyingi kambani.
Ligi ya miaka hiyo kipindi ambacho unakuja Tanzania na sasa hivi jinsi ambavyo unavyoiona, utofauti ni upi hasa?
Utofauti ni kubwa. Cha kwanza ni mimi binafsi nimeona utofauti ni TFF kama nilivyotoka kusema, TFF amelazimisha watimu kuwa na uwanja ambao ina nyasi. Ina nyasi, inatusaidia kama wachezaji sana sana sana. Nimeona hata mwanzo wa msimu kina viwanja ambao ilikuwa imekatazwa kucheza. Hiyo ni kitu kizuri. Mimi kwangu nafurahi kucheza na uwanja ambao iko nzuri, una urahisi ya kucontrol, ya kumpa pass. Inasaidia ligi, inasaidia pia sisi kama wachezaji. Kwenye hiyo point napongeza sana TFF na bodi ya ligi waendelee kusimamia viwanja, inatusaidia sana kama wachezaji.
Na ushindani so far? Tabora United kwa nafasi ya alama 11 mpaka sasa, wapo kwenye top 10 zile timu ambazo zipo katika nafasi nzuri, lakini pia na wewe ukiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao umefunga goli moja na kuassist pia, ligi unaonaje ushindani jinsi ambavyo ipo?
Of course tupo na nafasi ya 10, lakini malengo yetu ni kuendelea kusogea mbele kidogo. Tunajua nafasi ya 10 hadi ya 12 ni hatuko mbali, so inabidi tupate mapoints nyingi ambayo itasaidia timu hiyo mzunguko wa kwanza tumalize juu kidogo, sio nafasi ya 10, ndo malengo ya kwanza ya timu. Tusifike kwenye pointi ambao ilikuwa msimu uliopita mpaka kucheza nani playoff. Tunajua tutapambana, ni haitakuwa kazi rahisi, haitakuwa nyepesi kwetu, lakini tutajitahidi kusaidia timu na kupata mapointi nyingi kusogea mbele zaidi. Asante sana.
Na mara baada ya kusikiliza mawili matatu kutoka kwa wachezaji wa Tabora United akiwemo Makambo ambaye inaonekana amejifunza lugha ya Kiswahili vizuri kabisa kama ulivyomsikia kwenye mahojiano yake. Na tunazungumza sasa na afisa habari wa timu ya Tabora United Christina Mwagala.
Ambacho kinaendelea kwa sasa, unaweza ukaona mechi zinaendelea, kila timu zinafanya vizuri, nyingine zinafanya vibaya. Zile ambazo zinafanya vibaya ambazo zinakaribiana, sisi tunasema afadhali. Zile ambazo zinafanya vizuri pia tunasema unaambia adui yako muombee njaa, hasa katika kipindi hichi ambacho kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama ambavyo mnaona sasa hivi wachezaji wanaenda program, na sasa hivi program iliyokuwepo tunafanya asubuhi na jioni. Lengo ni kutengeneza fitness nzuri, lakini pia kuwaweka wachezaji yani wa concentrate zaidi katika mechi iliyopita. Tumetoka kucheza mechi na Pamba tukapata matokeo, lakini hata wachezaji wenyewe pia hawakuridhika kwa sababu tulihitaji tupate ushindi wa magoli mengi, sio ushindi wa goli moja. Kwa hiyo unavyoona sasa hivi wachezaji wanachopambana ni kuona kwamba mechi dhidi ya Mashujaa tunacheza nyumbani na kwetu sisi ni kama dabi. Kwa maana msimu uliopita walikuja hapa kwetu Ali Hassan Mwinyi, wakati huo sisi tukipambana tusishuke daraja na tukafanikiwa tukafanya vizuri. Kwa hiyo the same hata mechi ambayo inakuja. Kwa hiyo tunaamini maandalizi ambayo yanaendelea hivi sasa yatakwenda kutoa matokeo chanya katika mchezo wetu wa tarehe 4.
Ni mchezo mgumu sana. Ukiangalia Mashujaa wamewacha alama 2 tu, nyewe mkiwa alama 11, wao wana alama takriban 13.
Na wanahitaji msiwapite, ninyi mnataka kuwapita. Sasa hivi kwa maana mmejiandaje kwenye kufanya hamasa zaidi ili watu waweze kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kutazama mchezo ili za kupush kuwafikia Mashujaa na kuwatoa pale ambapo walipo?
Kwa nature ambavyo jinsi ilivyo, kwa nature yetu sisi ya timu, lakini pia kwa mkoa wetu, kila mwana Mboka Manyema tunasema yuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Unaweza ukaona kwamba sisi Tabora tuna bahati sana na tuna fahari kwa sababu watu wa Tabora, yani sio watu wa kuwasukuma au wa kuwalazimisha waende uwanjani. Yani ile inatoka kutoka kwenye nafsi zao wenyewe kwamba hii timu ya Tabora ni ya kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tukaipe support. Na ni kitu kikubwa ambacho sisi kama viongozi tunajivunia. Kwa maana kuna timu nyingine zinaweka mpaka kiingilio shilingi 1000, lakini still mashabiki uwanjani hawaendi. Sisi Tabora viingilio vyetu ni 3000, 5000 kwa 10,000 katika hizi mechi tunazocheza, tukiacha zile mechi ambazo tunakwenda kucheza na Wakongo, lakini still mashabiki wanakuja uwanjani. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwapa hamasa zaidi, kuwashika mkono zaidi, kuwaonyesha kwamba tuko pamoja kwa kufanya event mbalimbali. Mfano event ya leo ambayo tumefanya Media Day, pia hii pia ina watu wakiona kitu kama hiki na wenyewe pia wanahamasika kwamba wachezaji wetu, kwa maana unampa nafasi mchezaji ya kuweza kuzungumza kitu chochote, kwa maana mazungumzo ya wachezaji kinawapa hamasa kubwa kwa mashabiki. Lakini pia zile tua zetu za kupita mtaa kwa mtaa pia tutakwenda kuendeleza, na tumerudisha jogging yetu, kwa maana tutakwenda kuanza Jumamosi jogging ambayo tulianzisha msimu uliopita kwa ajili ya waunganisha wanatabora pamoja na timu yetu. Lakini pia tutaendeleza zile programu zetu za kupita nyumba hadi nyumba, kijiwe kwa kijiwe, mtaa kwa mtaa. Ni programu ambayo tunakwenda kuifanya katika maandalizi haya ya mechi yetu dhidi ya Mashujaa.
Na vipi timu ipo chini ya caretaker, kocha mkuu ama kocha kutambulishwa mpya, watu wanasubiri taarifa.
Ya, ni kweli tunaamini kwamba kila mtu anatamani kuona Tabora United inakwenda kutambulisha kocha mkuu. Na kwa sababu kila kitu kimeshakamilika, kilichobakia kwa sasa ni kuwatambulisha au kuwatambulisha kwa mashabiki kwamba Tabora United tumeingia mkataba na mtu fulani na mtu fulani kwa ajili ya kufundisha timu yetu. Kwa hiyo mchakato wa kocha mpaka sasa hivi umeshakamilika kwa 100%. Kwa hiyo tunachosubiria hivi sasa ni zile procedure kwa ajili ya kumtambulisha na hivyo kuweza kuendelea na majukumu yake. Na niwaambie tu wana Tabora, tumetafuta bonge la kocha. Yaani kocha ambaye atakwenda kutufikisha katika nchi ya ahadi. Tunaamini kila mmoja anatamani kuiona Tabora United ikiwa katika nafasi za juu. Na ni kitu ambacho tulishawaambia kabisa kwamba hichi kinawezekana. Yaani huwezi kuwa na kikosi cha bilioni 2 alafu ukaanza kupambania usishuke daraja. Ina maana kwamba hata siku nikija kuzungumza na nyinyi hapa, naamini mtaweza kusema kwamba bwana Tila sasa now it is enough. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambacho tumechokifanya, msimu uliopita tulikuwa tunajua nini ambacho tulikosea. Lakini safari hii nafikiri mmeona nini ambacho management tunaendelea kukifanya. Kwa hiyo wana Tabora tunajua wana kiu ya kujua ni nani kocha mkuu wa timu ya Tabora. Kwa hiyo muhimu kuanzia sasa hivi watu wakae karibu kwenye peji ya timu ya Tabora United ili waweze kupata taarifa mbalimbali, especially utambulisho wa kocha wetu mkuu.
Nikukumbushe tu kwamba huu ni uwanja wa shule ya sekondari Tabora Wavulana au Tabora Boys, wengi wakizoea kuita hivyo. Na timu ya Tabora imekuwa ikifanya mazoezi hapa kujiandaa na michezo yao ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Nyuma ya kamera alikuwa ni Rashidi Rukungu. Jina langu ni Emil Kasapa.